Maana imekuwa akisikia kwenye historia tu chumvi chumvi Uvinza, ili hali wakijua hakuna bahari. Kwa hiyo wameona ni vyema hebu waje waone hiyo chumvi ya Uvinza inapatikana namna gani.
Kwa ninyi kufikiri na hatimaye kuamua kwamba ziara yetu iwe katika mikoa hii ambapo mmesema mlikuwa Katavi na hatimaye leo mko Kigoma, hususani Uvinza. Mmefanya jambo jema kwa sababu kuna vitu tunafanana. Kuna vitu tunafanana. Kwa upande wa umbali tunafanana. Kwa upande ambapo kulikuwa kumesahaulika miaka ya nyuma tunafanana. Lakini kwa upande wa watu wenye kiu ya maendeleo tunafanana pia. Hebu tujipigie makofi. Kwa hiyo naamini mtajifunza kutoka kwenye mashamba yetu ya chumvi. Na niwaambie tu, chumvi Uvinza, hata wakati unasoma darasa la pili na la tatu, si ulikuwa unaisikia? Ehe. Kwa hiyo hamkufanya jambo baya. Hata kwenye syllabus tunaye chumvi Uvinza, na wanafunzi wetu ninyi pia mlijifunza chumvi Uvinza, na mpaka sasa hivi mnakuja kujifunza. Hiyo ina maana gani? Elimu haina nini? Na inategemea muda huo unajifunza kwa sababu gani. Na naamini mtakachojifunza hapa, mkienda ku apply kule Mtwara, tunaendelea kuinua pato la nchi. Tunaendelea kupata fursa ya watu kupata ajira. Tunaendelea kupata fursa ya kujidai na chetu tulicho nacho.
Mtwara pamoja na shughuli zingine nyingi za kiuchumi ambazo tunasifika nazo ikiwemo kilimo cha korosho, lakini mbaazi, choroko na mazao mengine mengi ambayo tunafanya na ufuta pia, lakini tunasikika Mtwara kwa zao la korosho. Lakini pia Mtwara kama ilivyo mkoa wake, sisi tunazo kilomita takriban 100 plus ambazo tunaweza tukavuna chumvi. Tunayo bahari. Sasa tunajiuliza kwa nini hatufanyi vizuri sisi kwenye chumvi wakati wenzetu nyinyi Uvinza huku mnafanya vizuri. Tukasema hapana, hatuna sababu ya kwenda Malaysia, hatuna sababu ya kwenda nchi zingine mbali. Tuje kwa ndugu zetu wa Uvinza, tuje tujifunze, tushare na nyinyi maarifa ambayo mnayafanya. Lakini pia unajua kutembea ni shule. Sisi pamoja na mkuu wa mkoa na filosofia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumedhamiria kufungua mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Mtwara kama ilivyo mikoa mingine ni mkoa kimkakati, unazo rasilimali zote karibia zinazopatikana kwenye nchi hii. Tuna bahari, tuna misitu, tuna korosho, tuna arable land kwa ajili ya kilimo, tuna chumvi, tuna samaki. Kwa hiyo unaweza ukafanya uchumi wote, lakini pia tunayo bahari ambayo unaweza ukafanya biashara zako na ukasafirisha kwenda kwenye destination za nje ya nchi. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tumekuja pia kutangaza mkoa wetu wa Mtwara. Tunakaribisha wawekezaji. Leo amewekeza kiwanda cha chumvi hapa Uvinza, pia anaweza akawa na branch ya kiwanda cha chumvi kule Mtwara, na ikamrahisishia pia kusafirisha chumvi yake kwenda nje ya nchi kupitia bandari yetu ya Mtwara ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi, lakini pia na kuongeza vifaa mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hassan Nyange, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Tuko mkoani Kigoma, wilaya ya Uvinza, katika kiwanda cha Nyanza ambapo tumekuja kutembelea kuona namna ambavyo uzalishaji wa chumvi unafanyika, kwa sababu pia katika manispaa yetu ya Mtwara tuna mashamba ya chumvi kama haya ambayo tumeyaona hapa. Tofauti kubwa niliyoyaona haya hapa ni mashamba ya kisasa makubwa, yana mitambo ya, lakini kule yana kiwanda. Sisi kule tuna mashamba ya kawaida tu ambayo ni ya wale watu tunasema ya wajasiriamali wa uchumi wa kati. Lakini kikubwa hapa tumejifunza kuanzia mwanzo maji yanapotoka kwenye kisima kikuu, yanapohifadhiwa, yanapopelekwa, yanapopeleka hatua mbalimbali mpaka mwisho kwenye hatua zote za kiwanda. Lakini kikubwa ambacho nimejifunza hapa ni soko. Soko kubwa la hapa kwa asilimia 70 ya zaidi ya chumvi hii inauzwa katika nchi za Burundi na Kongo. Kwa hiyo hii inanipa hamasa kujua kwamba amani ina umuhimu mkubwa, kwa maana tukiwa na amani katika nchi zilizopakana na Tanzania, basi kibiashara tutakuwa vizuri. Lakini pili, umuhimu wa Afrika Mashariki. Umoja huu, nchi jumuiya, tunapozungumza swala la biashara, faida zake ni hii leo ambayo nimeiona kwa vitendo. Lakini kwa sisi wa manispaa ya Mtwara, moja, tunapata funzo kwamba sisi tunazalisha chumvi pia. Ukiwa unaingia Mtwara Mikindani pale utaona mashamba ya chumvi, Mtwara DC pia mashamba ya chumvi yapo. Lakini tuna nchi kubwa ya Msumbiji ambaye inapakana na sisi. Lakini tuna nchi ya Komoro ambaye pia inapakana na sisi. Na tuna mashua zinakwenda kule, tuna meli ambayo ni ya mizigo inakwenda kule. Kwa hiyo baada ya kukuta kwamba wenzetu soko lao kubwa liko katika nchi ya Burundi na Kongo, na mimi nimepata idea au nimepata wazo kwamba kazi ya uzalishaji kama hii ya chumvi Mtwara Manispaa tunaweza tukaifanya kwa ukubwa wake. Tunaweza tukatafuta wawekezaji wakubwa wakatuwekea viwanda, tukazalisha chumvi ya kutosha, lakini tukawa na soko kubwa katika nchi ya Komoro na nchi ya Msumbiji. Kama ambavyo tunafahamu nchi ya Msumbiji wenzetu ni kubwa, lakini namna ambavyo nchi yetu imefunguka, barabara za lami nini, ni tofauti na kwa wenzetu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukatumia fursa ile ya nchi ya jirani pia kuwa na soko kubwa, lakini pia kusafirisha maeneo mengine, sio lazima tu huko Msumbiji na Komoro, kusafirisha ndani ya nchi na maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Abedi Abedi Kafunda, ni mkurugenzi mtendaji wa Mtwara DC. Tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea kiwanda cha Nyanza kilichoko halmashauri ya Uvinza, wilaya ya Kigoma, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Kwa kweli tumefaidika kwa sababu tumeona jinsi ambavyo chumvi ya Nyanza, kiwanda kilichoko Uvinza, inavyozalishwa, inavyoandaliwa na inavyohifadhiwa na inavyofungashwa na tayari kwa kusafirishwa nchi za jirani kama Burundi na Kongo. Tofauti niliyoiona ni kwamba sisi watu wa Mtwara DC, watu wa Mtwara vijijini, chumvi yetu inatokana na bahari. Yaani inazalishwa kutokana na bahari, lakini chumvi ya Nyanza iliyoko Uvinza chanzo chake ni chemchemu, na historia inaonyesha kwamba iligunduliwa wakati wa wakoloni. Kwa hiyo ndio tofauti ya uzalishaji. Na chumvi ya Uvinza kwa sababu inazalishwa na chemchemu inaonekana kwamba ni kali sana kuliko chumvi ya Mtwara DC inayozalishwa kupitia bahari. Kwa maana hiyo, tunachotaka kufanya sasa hivi ni kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza Mtwara ili tuweze kuzalisha kwa wingi na tuweze kupata masoko mengi. Mfano, tuna soko zuri kabisa la chumvi ambalo tukiamua kupata wawekezaji wazuri wakiwekeza wilaya ya Mtwara DC, tukipata uzalishaji mkubwa tunaweza kusafirisha chumvi hiyo kwenda Komoro, kwa sababu Komoro wanategemea chumvi ya kutoka Mtwara. Kwa hiyo nawahamasisha wawekezaji waje waungane na wananchi wa Mtwara, tutengeneze viwanda vikubwa. Sasa kama kiwanda cha Nyanza kimenivutia sana kwa kweli, tupate wawekezaji wakubwa ili tuweze kuzalisha kwa wingi na tuweze kusafirisha kwa wingi ili tukuze pato la mwananchi mmoja mmoja, pato la wilaya, pato la mkoa na pato la kitaifa. Na hayo ndiyo matazamio na maono ya rais wetu wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kiukweli tumejifunza vingi, lakini nilichokiona kikubwa ni namna ambavyo chumvi inazalishwa, lakini chumvi ambavyo inabadilishwa kutoka kwenye chumvi ya mawe kuwa chumvi ya unga ambayo ndio chumvi ambayo iko sokoni kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumejifunza. Kama mwenyekiti nakwenda kuishauri serikali sasa ione namna ya kuwasaidia wale wafanyabiashara wadogo wa chumvi walioko Mtwara, kwa maana wakulima wa chumvi. Chumvi ipo, lakini changamoto viwanda vile hakuna vya kusaga chumvi. Chumvi Mtwara inazalishwa kwenye halmashauri yangu ya Mtwara DC, lakini hatuna chumvi ya unga ambayo inatoka Mtwara. Chumvi inatoka mkoa wa Pwani ni salt, na leo hivi tumekuja kuona Kigoma. Kwa hiyo tunakwenda kuishauri serikali ione namna ya kuwapa mikopo wale wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wa chumvi ili waweze kuanzisha viwanda vidogo watengeneze chumvi kama tunavyoona hapa kwenye kiwanda cha Nyanza. Kiukweli ni project moja kubwa sana, mzuri. Kuna chumvi zaidi ya aina tatu. Kuna ule unga ambao sisi tunaona kama ni uchafu ule wa unga ule, nayo ni chumvi bado na ina matumizi mazuri sana, hususan kwenye samaki, mikate wanatumia. Sasa sisi kule hiyo chumvi hatuna, tunayo chumvi moja tu ya mawe. Sasa kweli tumejifunza vitu vingi, tuna vitu vingi vya kwenda kuishauri serikali ili iweze kuona namna ya kuwaamini wale wafanyabiashara wadogo watengeneze viwanda na wao ili waweze kuongeza kipato chao zaidi.
Naitwa Abdalla Ali Ismaili, ni Ni mwenyekiti wa kamati ya madini ya chumvi taifa FEMATA. Na pia ni katibu mkuu wa chama cha wachimba madini mkoa wa Mtwara. Nimekuja hapa Uvinza ambapo ni kwenye kiwanda cha Nyanza Salt Mines kwa ajili ya kufanya ziara ya kuja kuangalia wenzetu wanafanya nini. Nimeona kuna tofauti kubwa sana katika sisi na wao, kwa sababu wao wana uwezo mkubwa, wanatengeneza chumvi ambayo ina viwango vya juu sana. Kama unakuta wana hii free flowing salt, alafu wana hizi chumvi nyingine za kawaida, na pia katika uoshaji wao wana vifaa vizuri, maabara na nini, na pia kwenye production yao wanatumia visima ambavyo vinatoa maji mazuri ambayo yana pointi kali, yana pointi nyingi, na pia mtaji wao ni mkubwa. Kwa hiyo wameweza kufanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Mtwara na watu wa Tanzania kwa jumla, tunabidi tujifundishe na tuangalie, tuige mfano wa Uvinza Salt Mines.
Dhumuni la sisi wanamtwara kuja kutembea kwenye kiwanda hiki, kwanza ni kuona namna gani, ni kuona namna wanavyoanza zoezi zima la uzalishaji wa chumvi na namna wanavyofikia masoko yao, kwa sababu na sisi Mtwara ni wazalishaji, tunayo mashamba, tuna wakulima wa chumvi. Kwa hiyo katika kuendelea kufungua mkoa wa Mtwara, kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa chumvi tulionao Mtwara, kuendelea kuwafungamanisha na wadau na wafanyabiashara wakubwa ambao wamesha advance kwenye level tofauti tofauti za ufanyaji biashara na ukulima wa chumvi kama ambao tumeona hapa Uvinza. Na tulikuwa tunajiuliza wengi watu waliotoka Mtwara ambao tuko tunaishi na bahari, tulikuwa tunaamini kwamba chumvi inatoka baharini, lakini hapa tumekuta kidogo ni tofauti kwamba hapa Uvinza chumvi wanachimba chini, kwamba wana visima ambavyo vina maji yenye chumvi tena chumvi kubwa zile wametuambia hapa kwao, maji yao ya chumvi ni makali kweli kweli kuzidi hata maji ya bahari. Kwa hiyo sisi wakulima wetu wanaanzia kwenye wanaanza na stage nyingi ili waweze kufikia kuipata ile sodium fluoride, ile chumvi sasa ya mwisho, wanakwenda kwenye stage zaidi ya 4 mpaka 5, lakini hapa wanakwenda stage kama 2 tu hivi. Yaani sisi mpaka upate chumvi una miezi karibia miwili ya kuanika, lakini hapa wanaweza kupata chumvi ndani ya wiki 2 mpaka 3 tukapata ile final product. Lakini lingine tutakuja kujifunza hapa namna gani sasa ya uanzishaji wa kiwanda cha chumvi. Sisi kule Mtwara pamoja kwamba tuna mashamba ya chumvi, lakini bado hatuna viwanda ambavyo vinaweza vikasaga chumvi na kutengeneza product mbalimbali. Na sisi hapa leo tumejionea kumbe chumvi pia ina product mbalimbali. Yaani kuna chumvi daraja la kwanza, kuna chumvi daraja la pili, kuna chumvi. Leo tumejua. Hata mimi kwa umri wangu nilikuwa najua nikiona chumvi ni chumvi. Kwa inawezekana nilikuwa nakula chumvi sio daraja lile zuri ambalo linatakiwa. Kwa hilo leo pia tumejifunza kwa kweli. Chumvi wanaotengeneza hapa Uvinza, kiwanda hichi cha Uvinza ni chumvi bora sana. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, na sisi leo na Mtwara tuko hapa tuondoka na chumvi ya Nyanza Mining. Tuende tukaione chumvi yao ni nzuri. Kwa kweli tumeona kiwanda chao kwa kweli, kuanzia maji kuanzia wanavyotoa maji kwenye kisima, wanavyoingiza kwenye pond zao, lakini wanavyoisafisha chumvi na mpaka kuipata chumvi ikiwa kwenye kifungashio cha mwisho kabisa. Na hicho tufurahisha zaidi kabisa hapa, wanafungasha chumvi kwenye kuanzia kilo 50, kilo 25 na mpaka kwenye gramu 100. Kwa hiyo maana yake wewe Mtanzania au wewe mwanamtwara mwenzangu, basi kwa kuanza na sisi tumeona kwamba zipo stages. Tunaweza tusifike haraka kuwafikia wao kwa sababu pia Nyanza Mining imeanza 1927. Kwa hiyo wamepita kwenye karne, wamepita kwenye muda mrefu wa uendeshaji na uendelezaji wa kilimo hiki cha chumvi. Sisi wanamtwara, jambo ambalo tunaondoka nalo hapa ni kwenda sasa kuwasaidia wafanyabiashara wetu kuanzisha viwanda vidogo vidogo, hata pa kuanza tu kusaga chumvi, na ile chumvi ya kawaida inaitwa chumvi nzuri au munyu, kutoka kwenye chumvi ya mawe na kwenda kwenye ile sasa product ambao sasa sisi Watanzania wengi ambao ndio tunaitumia. Lakini hapa nimeona wana chumvi inaitwa Aratis Ile ambayo kwa kweli tumezoea kuiona kwenye supermarket huko wapi, kumbe inatoka hapa Uvinza. Tuwapongeze serikali ya mkoa wa Kigoma, lakini pia tumpongeze sana mkuu wa wilaya wa Uvinza kwa namna ambavyo anaishi na wawekezaji. Maana kiwanda hiki kinaendeshwa na mwekezaji, maana yake kwa mahusiano mazuri ya wilaya imekuwa rahisi sisi watumishi lakini viongozi kutoka mkoa wa Mtwara tumeweza kuja kujifunza hapa. Imekuwa rahisi kuja kwenye kiwanda cha private na sisi kuweza kujifunza, lakini pia kubwa lingine ambao tumekuja nalo sisi watu wa Mtwara, tumekuja na wafanyabiashara wetu.
Kwa dhamira moja ya kutoa shukrani za kipekee sana kwa wenzetu wa wilaya ya Uvinza. Tunawashukuru kwa sababu kwanza tumeona kiwango kikubwa cha mapokezi ambayo wametupokea baada ya kuahirisha shughuli zao zote leo, ikiwa siku ya mapumziko, siku ambayo walikuwa na haki ya kushirikiana na familia katika mambo mbalimbali. Siku yao hii wameiahirisha na kuja kushirikiana nasi katika jambo letu hili. Tunawashukuru sana. Tunaushukuru sana uongozi wa kiwanda kwa moyo wao wa mapenzi makubwa waliotuonyesha. Kwanza, leo pia ni siku ya mapumziko, lakini wao wamekubali kuendelea na shughuli ili tupate kujifunza kutoka kwao. Lakini pia wametueleza kwa uwazi na umakini mambo ambayo yametufanya tuelewe kwa uwazi juu ya kile kinachofanyika katika kiwanda hiki ambacho wengi tumekisoma toka katika shule za msingi. Kwa hakika tumevutiwa sana na kazi wanaoifanya, inafanyika kikamilifu na katika viwango vinavyotazamiwa. Ndugu zangu wote mnajua mkoa wetu unaingia kwenye mashindano ya lishe kila mwaka. Katika kila kota tunaonekana tunafanya vizuri sana, lakini kikwazo kikubwa kiko kwenye madini joto katika chumvi. Hii ni kansa ambayo bado tunaitafutia muarobaini wake. Hapa tumejifunza baadhi ya mambo ambayo tukienda kuyatumia na kuyafanya vizuri kwetu tunaweza kuondokana na balaa hili.